Mwishoni mwa juma lililopita, serikali ya DENMARK ilitangaza kufunga ubalozi wake nchini Tanzania. Ni hatua ambayo imeibua maswali kadhaa kuhusiana na masala ya kidiplomasia. Na ili kupata majibu kwa maswali hayo, nimezungumza na Mwangi Maina, mwanahabari wa masuala ya kidiplomasia kutoka Kenya, pamoja na Godwin Gondwe, mhadhiri wa chuo cha diplomasia Tanzania. Na kwanza nimemuuliza Gonde, hatua hii ya DENMARK kufunga ubalozi wake inamaanisha nini kwa Tanzania?
Ni swala la kushtua na swala ambalo halikutegemewa na wengi, ikiwemo serikali ya Tanzania, Watanzania kwa ujumla na watu wa kada ya diplomasia na watu wa siasa za kimataifa, kwa sababu limekuja ghafla na ni maamuzi ambayo kwenye masuala ya kidiplomasia, hasa hasa kwenye shughuli za kibalozi, swala la kufunga ubalozi kama kuna jambo la hatari, labda hatari ya vita, mgogoro au jambo lingine ambalo la kimachafuko ambalo linaingiza hizi nchi kwenye yale ya sintofahamu, maanake ni maamuzi ya nchi moja na haiwajibiki kutoa sababu zozote za msingi za kwa nini imefanya hivyo. Kwa hiyo ni swala ambalo limeleta shock au limeleta taharuki kwa serikali ya Tanzania, na wametoa hilo tamko la kuonesha kutokuridhishwa. Na juhudi za kidiplomasia zitaendelea kufanyika kuangalia ni njia gani sahihi, kwa sababu mpaka 2024 bado kuna miaka kama miwili mitatu hivi, na wanaweza wakauzungumza na kuona njia sahihi ya kuweza kulishughulikia swala hili.
Mwangi Maina, wewe ni mwanahabari ambaye umejikita sana katika masuala ya diplomasia hususan katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati. Mtu atakuwa anajiuliza katika lugha ya diplomasia hili linatafsiriwa vipi kwamba taifa lingine linasema sisi tunafunga ubalozi wetu?
Iwapo hakuna hali ya taharuki kati ya mataifa haya mawili, then kufunga ubalozi ni suala la kusikitisha haswa, na nchi ya Tanzania lazima iweze kuwa imesikitishwa sana na jambo hili. Kwa lugha ya kidiplomasia audit, na kwa lugha ya kimombo tunasema iwapo mataifa mawili ambayo yana uhusiano wa kidiplomasia yameweza kufika na kufunga ubalozi wao, kwa sababu ubalozi unatumika kama kiini haswa cha kuleta mahusiano mazuri kati ya serikali na serikali na kati ya raia kwa raia wa mataifa yote mawili. Kwa lugha ya kidiplomasia tunasema kuwa iwapo uhusiano utazidi kuzorota, kwa sasa DENMARK ina uhusiano mzuri wa kidiplomasia na Tanzania, lakini kuna yale maswala ya kuzingatia, haswa tukizingatia swala la uchumi. Mataifa yanapokuwa na uhusiano wa kidiplomasia lazima kunakuwa na zile benefits. Ya kwanza ni swala la uchumi, mnafanyaje biashara kati ya mataifa haya mawili? Na diplomasia ni ile ya unanipa na mimi nakupa. Na nafikiri DENMARK ukiona inafunga ubalozi Tanzania ni kumaanisha hawafaidiki na lolote lile kutoka nchi ya Tanzania.
Nirudi kwako Godwin Gondwe. Wewe ni msomi, na wakati ambapo mataifa yanashirikiana kama alivyotaja Mwangi Maina kuna kuwa na faida. Tuangalie kwa upande wa Tanzania na washirika wake wa kidiplomasia kama vile DENMARK sasa. Je, mataifa haya kwa ujumla yamekuwa yakipata zile faida ama huenda ikawa kuna kitu ambacho Tanzania lazima ifanye cha ziada?
Mongi ameelezea vizuri mno na amejikita zaidi kwenye faida za kiuchumi. Na kuongezea kwenye hilo ni kwamba unapokuwa na ubalozi, huwa ubalozi ni kama mission, kama ambavyo tunapeleka majeshi kwenda kulinda amani kwenye eneo lolote lenye mgogoro, na ile amani inapopatikana basi mission ile inakuwa accomplished na majeshi yanarudi nyumbani. Vivyo hivyo mnapopeleka ubalozi ni mission. Kwa hiyo huenda likawa ni swala la uchumi peke yake, lakini huenda pia serikali ya DENMARK malengo yake yametimia ambayo yalimpelekea yeye kuanzisha ubalozi nchini Tanzania. Na unapoanzisha ubalozi unakuwa na malengo fulani na nchi hiyo, kwa sababu sio nchi zote ambazo nchi inaweza kwenda kufungua balozi zake. Inafungua kwa sababu ya interest, inafungua kwa sababu ya mission fulani ambayo nchi husika inataka kufanya kwenye nchi husika. Sasa kwa ubalozi wa DENMARK au kwa nchi ya DENMARK kuamua kufunga ubalozi wake, manake huenda ikawa kwamba imeshaweza ku accomplish mission zake, ambayo pia haiwajibiki kusema kwamba imesha accomplish au nini, kwa sababu mission mara nyingi inakuwa ni swala la siri. Sasa kwa faida za kuwa na balozi ni nyingi sana, kwa sababu raia wa chini kabisa ndio wanapata faida za moja kwa moja, na hizi serikali zinaweza zikawasiliana kwa uharaka zaidi kuliko kama ubalozi upo kwenye nchi nyingine na unawajibika kuhudumia nchi mbili, tatu au nne kutumia ubalozi wa nchi nyingine.
Sasa serikali ya Tanzania imeonyesha kusikitika kwake kwa sababu pamoja na kuhakikishiwa kwamba uhusiano utaendelea na ile misaada na ushirikiano kwenye nyanja zote utabaki pale pale, lakini ile hali ya kuwa na ubalozi ndani ya nchi yako kwamba ni resident ambassador yuko pale, manake ina maana zaidi kuliko ubalozi ule ukiwa unafanywa kazi na ubalozi wa nchi jirani.
Naam. Mwangi, inapohusu faida na hasara, iwapo leo taifa moja, bila kuzingatia sasa Tanzania na Denmark, tuzingatie kwa ujumla tu masala ya kidiplomasia, iwapo taifa moja linafunga ubalozi wake, zipi athari za moja kwa moja, hasara zipi ambazo zinaweza zikashuhudiwa?
Wakati nchi inafunga ubalozi wake kwa mataifa ambayo yameweza kuwa na mahusiano ya kidiplomasia, ni kuwa la kwanza wale wawekezaji wa taifa, kwa mfano tuseme nchi ya Kenya na nchi ya Tanzania. Iwapo Kenya leo itasema tunafunga ubalozi wetu nchini Tanzania, wale wawekezaji wakuu kutoka nchi ya Tanzania watapata ule ugumu wa kuja Kenya na kuwekeza mali yao na vile vile kuweka biashara, kwa sababu ubalozi unapofungwa kunakuwa hakuna mahusiano kamwe, kwa sababu diplomasia ni watu wanazungumza, diplomasia watu wanaketi chini, wanazungumza siasa, wanazungumza biashara, wanazungumza maswala mengi. Na iwapo ubalozi leo unafungwa nchini Kenya, ni kumaanisha mataifa haya yote mawili ama taifa moja linaona kuwa hakuna njia ambayo tutaweza kuendeleza mahusiano yetu, na kutakuwa na athari kubwa na hatari kubwa sana, haswa kwenye diplomasia ya uchumi. Wawekezaji watapata ule ugumu wa kuja kuwekeza, na vile vile pia raia ambao wako nchini, tunasema ni nchi ya Kenya, iwapo itafunga ubalozi Tanzania, wale raia wa Kenya ambao wako Tanzania watapata ule ugumu wa kuwa wanaendeleza maswala yao ya siku kwa siku, kwa sababu serikali zote mbili hazina chombo chochote kile ambacho wanaweza kuzungumza.
Baada ya kupata taswira hiyo na jinsi ambavyo huenda mambo yakawa katika siku za usoni, nirudi kwako Godwin Gondwe. Kama ninavyotaja, wewe ni mtaalamu wa masuala ya kidiplomasia. Tuongee kidogo kuhusu mahusiano ya mataifa kwa mataifa inapohusu diplomasia, ili kuepuka kujipata katika hali kama hii ambapo ubalozi mmoja unasema sisi tunaondoka, tunafunga, na mnasema tunasikitika sana, tumejipata katika hali kama hii. Mataifa yanapaswa kufanya nini, hususan Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni, ili kuhakikisha kwamba mataifa yanaendeleza uhusiano mzuri wa kidiplomasia kati ya taifa moja na lingine?
Kwanza, mataifa yanaundwa kwa sheria za kimataifa na kuna international standards au ile hadhi ya kimataifa ya mwenendo wa nchi husika, na mwenendo wa nchi unatakiwa uiridhishe nchi ambayo mnafanya nayo uhusiano na mataifa ambayo nchi ambayo mnafanya nayo mahusiano inakuwa na ubia nayo. Kwa hiyo nchi moja inapoamua kusitisha uhusiano, Vienna Convention au mkataba wa Vienna mwaka 61 umeelezea wazi kwamba wanaweza kuamua muda wowote kusitisha hivyo, na wanaweza wakatoa sababu wakiona kwamba inafaa au wasifanye hivyo. Sasa nini kifanyike ili kuhakikisha kwamba uhusiano kati ya mataifa unaendelea? Kuna haja ya hizi nchi ambazo zinaingia kwenye ushirikiano wa kimataifa kuwa na tuseme interest za muda mrefu, au kuwa na mambo ambayo wanaweza kushirikiana kwa muda mrefu.
Naam, shukran sana.